Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
Ya saa 1. Baada ya hapo tumekaa kidogo, ndio tukaona maji ghafla yamefika, yaani tukakosa hata namna ya kujiokoa, tukashindwa, tukaishiwa hata nguvu, maana yalikuja ghafla, maji mengi. Tukawa tunahangaika na watoto kuwabeba kuwapeleka kwa majirani, ili tuanze kuhangaika kutoboa nyumba, maji yaanze kutoka. Kama mnavyoona humu viti vimelowana, yani maji mpaka vitanda vilikuwa vinaelea juu, vyombo na vitu vingine vimesombwa na maji. Tunaomba watusaidie, cha kwanza watusaidie barabara, waweke mitaro ili na sisi tupate nafuu kwenye makazi yetu. Chanzo kikubwa ni barabara. Maana maji yanakosa mwelekeo barabarani, mitaro haipo.
Nyumba kuna sehemu, baadhi ya sehemu tukavunja nyumba ili maji yaweze kutoka. Tumeathirika. Ndio kama hivi mnavyoona mazingira ndivyo tulivyoathirika. Kwa mfano vyombo, kuna baadhi ya vyombo vilibebwa. Maji ya barabarani yanaelekea huku majumbani kwetu, ndio yanatuathiri kama hivi. Tunaomba watusaidie. Kwanza kabisa watengeneze kule juu barabara.
Maji kama hii saizi, kipindi kama hiki maji yanachepuka, hayana miundombinu sahihi. Yaani ile miundombinu ile diversion ya maji hawajatengeneza. Kwa hiyo zinaingia kwenye nyumba zetu. Ndio adha tunayoipata. Isitoshe, kingine cha pili, barabara, yani kwa mfano kusafiri, yani unakuta tunapotakiwa tupite, wananchi wanalalamika kwamba kwa mfano labda pikipiki, bajaji, magari inashindikana kupita. Barabara muda wote wameweka block, lakini barabara haishi kwa wakati. Sasa hiyo hatutafika kwa hali kama, kwa sababu barabara imeanza toka mwaka jana. Tumemaliza kifuko cha kwanza, tumeingia kifuko cha pili, bado barabara haijaisha. Na wananchi wanalalamika kuhusu barabara mpaka saa hizi. Yani imekuwa ni kero kwa sisi wengine kama wananchi wa hapa, yani tumekuwa ni shida. Maji yanaingia kwenye nyumba, barabara tunashindwa kupita, matope. Haya, miundombinu ya usafiri tunashindwa, barabara haiishi kwa wakati. Nini kinachosababisha?
Watu tulihangaika, maana tulitaka hata kuzama. Yaani vifusi vya kweli vya kutoka kule vilikuwa vinaenda hadi kwenye kazi zetu. Na mpaka saizi hatujafanya kazi. Barabara ndio hivyo hivyo tu, wanasema wanatutengenezea barabara. Ikifika kifuku tunazulika hivyo hivyo, ila tilipu hii ndio imezidi. Tumechukia sana kama wananchi. Maana tunazulika jana, yani maji yaliingia kwenye nanilia, yani tukaanza kutoa kwenye biashara zetu, tunatoa maji, yani kama mto, kama yani mto uliingia kwenye kazi.
Maafa makubwa, hatujalala usiku, maji yamejaa, yameingia ndani, yani tupo imaima tu. Maji yameleta uharibifu mkubwa sana ya kupita, tope limejaa ndani, maji, kwani hatuelewi tunafanyaje. Ungekuwa kuna mitaro ingetusaidia, walau maji yangekuwa yaani hayajapata njia ya kuvuka huku, walau yangepita kule kwenye mitaro ili huku ndani tupone. Jamani, tuna hali mbaya.
Tuelewe tutaishi vipi? Yani mpaka saa hizi. I mean toka jana, yani hatujui tutaishi vipi. Ingia mpaka ndani, vitu vimeharibika. Hapa tunapoishi hapa jamani, angalia mazingira the way jinsi yalivyo. Mimi ombi langu jamani ni naomba yani barabara itengenezwe. Maana ndo chanzo, yani barabara mpaka maji yameingia ndani kwa sababu ya vifusi, maji yameshindwa kupita barabarani yamekuja mpaka huko ndani.
Si shwari, hali si salama katika mtaa huu, hasa sisi wenye nyumba ambazo ziko karibu kabisa na hii barabara, kwa sababu madhara yanaanzia mitaa hii. Naiomba serikali, naomba sana mitaro, kwa sababu saizi hata tukiona wingu tunaanza kuwaza tutalala wapi au tunafanyaje. Hatuitamani mvua tena kwa muda huu tuliofikia, hatuitamani mvua kwa sababu tukishaona hali ya mawingu sisi tunaanza kuwa na mashaka. Mvua ikinyesha tunakuwa kwenye hali mbaya. Aangalie wananchi wa kata hii ya Makambini jinsi wanavyopata hii adha kutokana na hii barabara kutokukamilika kwa wakati. Barabara hii ndo msaada, ndo tunaoitegemea. Imekuwa pia ni kama fimbo au ndo pigo kubwa ambalo sisi linaanza kutuchapa kwa mtindo huu.
Tunategemea barabara ijengwe, lakini ijengwe kwa wakati. Kungekuwa na mitaro, sidhani kama haya madhara yangeweza kufika huku, kwa sababu maji yangepata sehemu nzuri ya kupita na wananchi wa huku wangekuwa wako safe kabisa.
Vifusi vilivyowekwa barabarani vimeleta changamoto ya maafa kwenye nyumba. Mimi nitoe rai kwa wakandarasi wa barabara, wanavyokuwa wanapewa tenda, wajaribu sana kuzingatia njia za mifereji ya maji. Wameweka vifusi kwenye barabara, wamezuia njia za mifereji ya maji, na hii ndio imesababisha athari ya nyumba hizi kupata changamoto. Mimi pamoja na kamati yangu ya mtaa hatujafanya tathmini kulingana na changamoto tulizokuwa nazo tangia usiku mpaka asubuhi saizi. Tumeendelea kuwaokoa hawa wahanga na kuhakikisha maji yanatoka kwenye nyumba zao yaliyokuwa yamejaa. Hivyo tukimaliza tukio hili, tutakaa na kamati yangu ya maafa na kamati yangu ya maendeleo ya mtaa, tutazungumza, tutajadili. Endapo tutaona hatuna uwezo wa kulifanya hili, tutafikisha kwa mheshimiwa diwani aweze kulifikisha kwenye kamati ya maafa ya halmashauri ya mji wa Tunduma.
Changamoto kubwa ambayo ipo hapa ni kwamba barabara hii inaendelea, ni mwendelezo wa ujenzi. Lakini pamoja na mwendelezo wa ujenzi, changamoto hii ya maji hii haitabiriki, mvua haitabiriki. Kwa kweli jana mvua iliyopiga hapa Tunduma ilikuwa tishio. Mpaka unavyoona hivi vifusi vyote hivi vifusi hivi, ina maana udongo wote uliokuanguliwa kwenye vifusi umeenda kwenye nyumba za watu. Kwa hiyo mimi nitoe pole kwa watu ambao wameathirika na maji, na mimi kama mheshimiwa diwani wa viti maalum Tusaligwe Motela niko pamoja sana na nyinyi.
Wape pole na tumeyaona yaliyotokea hapa, ni madhara makubwa ambayo yamewakuta. Baada ya kupata simu na kuelekezwa na mheshimiwa diwani, tumefanya jitihada, nimempigia mkandarasi. Tunachokisubiri saizi ni operator tu, atoke aje operator, mashine iko pale, waanze kuchimba mifereji hiki kipande ambacho kinasumbua maji yanaingia kwenye nyumba za watu. Wachimbe mifereji huko pembeni kuzuia maji yasiende kwa wananchi. Ndicho ambacho tunakwenda kukifanya. Kwa hiyo tumeliona na tumelichukulia hatua kama hivyo. Mkandarasi yupo na atakuja kufanya hivyo. Niwape pole, ni changamoto ambazo zinatokea wakati wa maendeleo. Barabara inatengenezwa, mvua imetokea kama hivi, hakuna sehemu maji ya kupita, lakini tunalichukulia hatua na tutaweza kuondoa udongo ambao uko pembeni ili maji yaweze kupita. Poleni sana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.